Utapeli mizito sana. Naomba mnipe uhuru mheshimiwa, nijieleze kiuwazi kama nilivyoenda kule Ikulu. Mheshimiwa Rais mpaka saizi nadhani ananiona, ofisi ya Rais wananiona. Nikiri kitu ambacho kiko sahihi kama kitapeli, ndio maana nimesema dokumenti zipo. Mdomo nao utajieleza kwa yale niliyoyashuhudia kwa mdomo, na kama kutakuwa na kujiridhisha dokumenti zipo. Kama hiyo karatasi uliyoishika mimi mwenyewe pia moja ninayo. Za hawa wote, kwa mfano huyu aliyenunua karatasi mimi ninayo, ya yule pale karatasi ninayo, hiki kile pale karatasi ninayo kama shuhuda.
Ukiona kama unayo ulisoma. Ulisoma.
Mimi kama shuhuda nilimuuliza mwenyekiti
Ulisoma. Ulisoma. Ngoja kwanza, ulisoma?
huo mkataba, nilisoma, nilimuuliza mwenyekiti, nilisoma, aliandika mwenyekiti, mimi nilisaini ndio.
Ngoja, ulisoma? Ulisaini? Ulisaini kitu gani?
Mimi tulitangulia tukasaini, nilisaini kwenye eneo la shahidi. Nilisaini kama shahidi. Pia mwenye mkubwa, pia
Hela kwanza, hela alipokea nani?
pesa nilipeleka kwa mzee Bernard Mwanjisi,
Tafadhali, pesa alipokea nani?
nilipokea mimi.
Haya, ishi hapa. Jamani, anayepokea hela si muuzaji. Sasa mara nimesaini baada ya kuwa, kabla sijaandika, mara amesaini mume wangu, mara sasa kwa nini hakupokea hela mume wako?
Nilitumwa na mzee mwenye kiwanja, nilitumwa. Alinituma mimi na mwenyekiti mwenye kiwanja, alitutuma mimi na mwenyekiti.
Tunaomba nani barua aliyokutumia. Tunaomba barua aliyokutumia.
Ndio maana nasema hivi.
Tunaomba barua aliyokutumia.
Haya, nani, ndio maana nimesema mheshimiwa, vielelezo vyote.
Mama Atuganile, sikiliza kwanza. Mama Atuganile, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Kawazoee wakuu wa mikoa wengine, usinizoee mimi. Kawazoee wakuu wa mikoa wengine, sio mimi. Nasema hivi, kawazoee wakuu wa mikoa wengine. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Nasema hivi, nina kipande changu, naweza nikakushughulikia sasa hivi hapa. Nina kipande changu, naweza nikakushughulikia muda huu sasa hivi hapa. Usifikiri hata kwenye kiganja changu unanienea. Kawasumbue wakuu wa mikoa wengine. Usimsumbue mkuu wa mkoa wa Mbeya, wala usije ukathubutu kumsumbua mkuu wa wilaya ya Mbeya, wala usije ukathubutu kumsumbua RPC wa Mbeya. Tuko imara kuliko unavyodhania. Umenielewa? Tuko imara kuliko unavyodhania. Utaoza. Nimesema hivi, utaoza. Kaa kwenye kiti hapo.
Nikuombe mheshimiwa, naomba mnipe uhuru wa kujieleza kama mlivyoniita nije hapa.
Kaa kwenye kiti hapo. Kaa kwenye kiti hapo. Hebu mtu mwingine aje hapo.
Naomba mnipe uhuru nijieleze, msinizuie.
Hebu eleza Mama Somji. Mama Somji, hebu eleza.
Naomba nijieleze vizuri.
Mama Somji, hebu waeleze Watanzania
Naomba msinizuie, nijieleze vizuri. Hapa mmeniita ili mambo yakamilike.
Nashukuru sana ndugu mkuu wa mkoa, RPC wangu na wengine mliokuwepo kwenye msafara.
Naomba nijieleze.
Kwa kweli mimi naitwa Janet Jacob Zenga, kwa jina lingine Mama Marekani. Huyu Atuganile, mimi wanapouziana kiwanja alisema mimi ni dada yake
wanapouziana kiwanja na mwanangu.
na mwanangu.
Jamani, huyu ni mama wa Somji aliyetapeliwa na mama Atuganile kuhusu kiwanja chenye nyumba yenye bati nyekundu hiyo. Mmenielewa? Sijui ya kijani. Hii hapa nyekundu hii. Hii damu ya mzee hii hapa, achana hii. Hiyo. Mmenielewa eh? Aliyenunua lile eneo anaitwa Somji Marekani, mama yake huyu hapa. Sasa hebu anatuelezea sasa kilichotokea. Mmenielewa eh? Ili mjue kwamba huyu mama niendelee kupoteza muda kumsikiliza au nimpe show hapa hapa nielewe kwamba naweza kumdhibiti. Hebu eleza.
Basi alipomuuzia yule mtoto wangu kiwanja, mimi nikamwambia inabidi tufike kwa huyo mama, inabidi tufike kwa huyo mama.
Tusikilize jamani.
Kweli tukaenda kwa huyu mama, hatukumkuta. Penyewe hatukumkuta, tukakuta yeye ameenda nane nane kwenye kituo cha polisi. Mimi niko dukani kwangu, Somji yuko Sido anakoboa mpunga. Akanipigia simu, we mama, mimi natafuta na polisi, kuna nini? Eti kiwanja nilichonunua Atuganile amenipeleka polisi. Amekupeleka polisi? Sasa mama inakuweje? Polisi wapi? Central wapi wapi? Akasema Nane Nane. Nikasema si haki ya kwetu na pesa ni za kwetu, na pesa hizo ulipata pale SACCOS. Hapa SACCOS ya Uyole. Alikuwa anafanyia pale.
Ngine mkakae.
Naomba twende pale, kama kufungwa tukafungwe na mimi mama yako. Mimi mama siendi. Nikasema twende. Polisi ni watu, polisi watatusikiliza. Kweli tukatoka pale tukakuta dada moja. Huyu naye tukamkuta. Aliyeeleza pale alisema yule mtoto wangu amemtishia kuua. Mara mimi na mimi nimemtishia kuua, wakati mimi sijawahi onana naye hata sura yake. Basi tukafunguliwa pale faili la kutishia kuua. Wakasema Somji anaenda Central. Mimi kweli nikamuomba yule askari, nikasema ndugu yangu, ukifuatilia haya maelezo, mtoto wangu amenunua kiwanja uhalali. Hata tukikuletea document. Yule akasoma zile document, nikawa nimetuma bajaji haraka sana nyumbani nikachukua zile document. Akasoma akasoma, akamgeukia Atuganile. Atuganile, wewe huyu mtoto ungemwomba msamaha, usingemleta hapa. Haya, unampa mtoto kashfa wakati hela zake umechukua. Hapo akakubali kusema Somji, mi basi endelea kujenga. Somji akaendelea kuinua msingi. Mzee Mwangisi hapa alikuwa anapumulia mashine na nilienda mpaka kumuona mpaka kwake mpaka hospitali. Na alikuwa yani yuko serious. Atuganile yeye alivyowaza, nilivyochukulia mimi, alijua yule mzee atakufa. Yule mzee akafufuka. Alipofufuka yule mzee, yule mzee akaja kwenye baraza la kata akashtaki. Aliposhtaki ikaamuliwa Somji ajisalimishe.
Sasa. Ehe, we mama.
Ndugu
We mama nyamaza huko, unajikangaja kanyaga tu utafikiri unakunya huko. Baba.
Ndugu mheshimiwa, kwa nini anikimbie bila kunipa ushirikiano mahakama ya wilaya ya ardhi kama sio tapeli yeye? Na aliniahidi peleka mahakama ya ardhi ili watusaidie, na mimi pia huyu mzee hajanitendea haki. Kwa nini hakukanyaga kule? Alafu akafanya mpango wa kuuza mji na kukimbia. Na nilivyokuja kukukamata ukagoma kwenda polisi, ina maana wewe ni tapeli, na laini zote ya kwako ya bwana wako mkazitupa, kuonyesha utapeli zaidi kwamba nyie ni matapeli. Laini mlitupa wote wawili pamoja na bwana wako, wote ni matapeli. Kwa nini mtupe laini zote msipatikane hewani? Ndugu mkuu wa mkoa, naomba unisaidie sana kwa hili swala, na mimi mwenyewe pia ndoa yangu imekuwa matatani kwa ajili ya huyu mama. Nimeshindwa kuelewana kwa sababu nilikabidhiwa hizo hela na bwana wangu, kupoteza hela zote hizo hadi leo naishi maisha ya kutangatanga kwenye nyumba za kupanga na watoto.
Hiyo hela atalipa, hiyo hela italipwa. Nasema hivi, hiyo hela itafanyaje? Ndio maana nimemwambia hivi, kama anataka kuelewana na mkuu wa mkoa, tumalize haya mambo, alipe hiyo pesa. Na kama anataka mimi mkuu wa mkoa nisimamie vizuri masuala haya mpaka mwisho, aendelee kujieleza, aendelee kubisha. Jamani, mimi sasa nimemaliza. Nimemaliza hapa nikiwa nimetoa maelekezo yafuatayo. Nimemaliza, alafu ana kesi zingine hapa za kusingizia watu. Atasema mengi, umeelewa? Usinisumbue, nyamaza kimya. Nasema usinisumbue, nyamaza kimya hapo. Na sasa sikilizeni, nimesema hivi. Jambo la kwanza, huyo aliko mume wake atatafutwa na polisi kama nilivyosema, kwa gharama za serikali, na atarudisha kwenye serikali hizo pesa. Huyu mama huyu ambaye pia huyo mama ambaye hayuko hapa tena, nimeambiwa na mtoto wake hapa, naye anatafutwa kuanzia sasa. Mmenielewa? Pamoja na utapeli mwingine, mkuu wa wilaya na kuagiza tuma vyombo vyako vyote kwenye maeneo haya yote, kamateni watapeli wote, msikae nyumbani, tafuteni matapeli wote. Namba tatu, nimesema wale wenye viti wangu wale watendaji waliohusika wakati wa mahusiano haya bila kufika eneo lenyewe, kamata wote, watakwenda ndani kujibu Tuhuma hizi. Lakini jambo jingine, huyu mama aendelee kushikiliwa na jeshi la polisi kwa usalama wake. Aendelee kushikiliwa na jeshi la polisi kwa usalama wake. Mmenielewa jamani? Na lazima tena nitakuja hapa, na hata hiyo hela akitaka kulipa itakuja kulipwa kwenye mkutano wa hadhara kama leo. Mmenielewa jamani? Mimi nawapenda sana na nashukuru sana kwa umoja wenu. Naombeni msiwafuge majambazi, msifuge matapeli. Yeye alijua kwenda kule Ikulu, sisi ndio tulikoapishiwa, kwa taarifa yako. Tena hapa mimi naondokanga na ndege tu chap Ikulu tap narudi. Na wanasingizia watu, mara sijui kisu, mara sijui bunduki, mara sijui amenibaka, mara sijui polisi wameiba. Wao kueleza kwamba polisi wamekuibia milioni 7. Hiyo ni nani? Mtoto wake, si ndio? Kamata, kamata. Taeleza huko. Kamata huko. Haya, na polisi, askari, huyu mama aende kwenye gari. Huyu mama arudi kwenye gari na polisi. Arudi kwenye gari la polisi.
Huyu mama ana mapepo, labda angeombea na wachungaji hapa ana mapepo.
Jamani, huyu mwenyekiti anasema huyu mama ana mapepo, labda angeombewa hapa. Huyu mama ana mapepo.
Pelekeni tu bwana.